Ambia brother, ile mimi ile stress niko nayo saa hii. Mimi niko na stress sana na maana.
Niambie.
Nakwambianga hawa wanawake mimi nakwambianga tu. Na unajua sasa wewe unajua bado hujaoa na venye hii miaka yako hata imesonga wewe. Unaona hata kichwa yako unaona bado hutaki hata kuoa, lakini hata ni vizuri wewe hata wewe hujaoa saa hii kwa sababu ni stress peke yake.
Hiyo
Kama saa hii unajua sasa bibi yangu sasa saa hii unajua sasa ile kitu hata inanisumbua sana mimi ni ati hata najua hata wewe unaelewa. Si hata wewe ndio uko hapa next kwa hizi nyumba. Tunaona hapa next sasa tunasikianga usiku venye anapiganga kelele wakati wa ile kitu.
umepeleke nyumbani sikia mwingine hata aje akapiga kelele.
Hapana, huwezi hata wewe sema hivyo. Unajua hata wewe kwani hata kama uelewi nakwambia aje?
Ama umleta kwangu.
Pia huyu jamaa sikia hii nugu sasa. Wewe ndio maana ujinga yako wewe sasa. Na ndio nipatie bibi yangu hata kama anapiga kelele kwani anapiga kelele.
Mm.
Nakwambia wakati ya ile kitu unajua pale ile kidhaa pale. Wakati ya hiyo kitu unasikia tu ni nduru tu anapiga mpaka majirani sasa hata majirani hawezi lala kwa amani.
Ndio.
Acha nigotee hawa majamaa wangu leo, hata ndio hawa wamekaa hapa. Acha nisikie rada yao ni gani. Makastoma hakuna bwana. Sasa ningoje tu kwenda kubeba ule sugar mami wangu jioni, nikula yeye na nilipe pesa.
Sasa unasikia rafiki eh?
Mm.
Hiyo kitu ndio inafanya niko na mawazo mingi hata nimepata mpaka stress hapa.
Ndio.
Sasa lazima ama nikama kwa ploti sasa hata niwaondokee sasa juu sasa kama anafanya hata msilale.
Ah, majamaa.
Mm.
Bana bro.
Poa sana Mike bana. Niaje?
Siku mingi sana bwana.
Fiti.
Ah, niaje rafiki?
Siku mingi sana.
Eh.
Poa sana.
Ah.
We nao unanishikaje na nguvu ni kama unataka kunini? Kwani we ni dem?
Jana kwani sasa na hata nguvu hii, hata hii nguvu yako wacha.
We hug watu vizuri bwana.
Ah, nimeelewa.
We shida yako ni nini? Unanihug vizuri ni kama unanitamani kwenda huko.
Nimeelewa. Ah, nimesahau.
Si nilikukanya hiyo tabia.
Nimesikia.
Na nimesikia.
Bwana wewe wacha ujinga bwana, wacha ujinga wewe.
Ai, acha wewe.
Kwani sasa wacha ujinga.
Ama uko na njaa?
Nataka kuraba sahani.
Hiyo
Wacha ujinga.
Usimnipatie kwa hata cha mmekula.
Hakuna chakula hapa. Wewe umezoea watu wewe.
sasa unajikula
Ukitoka bali kwani umetoka wapi kijana?
Ah, nimetoka bwana, sasa kumekauka ni venye tu jua imenichoma bwana.
Unajikuna kuna hiyo kwani kijana sasa kuna ngonja kidogo.
Sijaoga 2 days.
Hiyo kunjikuna unajikuna kuna hiyo.
Sijaoga 2 days.
Hapa hakuna.
Ni boxer ilikuwa imenishika burungu.
ama ulikuwa kwa wenyewe, ama ulikuwa kwa wenyewe.
Hakuna.
Wenyewe nilikula bibi yako. Achana mimi.
Ah,
Ni nini tuendelee na ni gani?
Na kijana nilikwambia heshimu mboma za watu. Heshimu mabibi ya watu. Siku moja utakuja kukipata.
Bibi ya mtu mimi akinipea siwezi.
Unajua ile kitu inasemanga ule ni wimbo ama ni gani ile isema bibi ya is a no go zone.
Bibi ya wenyewe isanogo, lakini si
Vipi ya mtu?
Is a no go zone.
bibi ya wenyewe isagone
Unajua what is the meaning of no go, no go?
isagone.
No go zone. Ufai kupita.
Bwana wewe,
Yaani ufai kupita mipaka ya bibi ya mtu.
mimi kama juzi kuna mwingine ameniambia nitakataa, siwezi kataa namba.
Sinjuzi kijana, sinjuzi ungeuawa hapa bibi nikakuokolea tu juzi hapa ungeuawa.
Lakini uliniokolea bwana. Akiwa la ile kisu ingeniingia.
Na sasa
Uliniokolea bwana.
unafikiria nitakuja kukuokoa hata mimi, yani unataka kufanya mimi ni bodyguard yako.
Uliniokoa bwana.
Yaani wewe uko unafanya vile unataka, nikuje na kuokolea.
Uliniokoa. Huyu naye alitoroka.
Lakini wacha nikwambie.
Bwana nisaidie wewe naye hapa kwenda ukae huko
Let me tell you the truth.
Kama
Wait.
unanyamazia nani?
Wait.
Kwenda toka hapa.
wacha niende.
Let me tell you my friend. Wewe kwanza enda kabisa kijana. Kwanza unajua
Ah, wacha aende huko. Enda huko.
na usikalia pikipiki hapo tafadhali. Wasana na pikipiki.
Hata enda, unajua huyu mjamaa, si mnakaa naye kwa plot.
Okay.
Huyu jamaa nashuku ni kama anakulanga bibi.
Ngoja kwanza hiyo maneno kwanza, ngoja. Kwanza hiyo maneno kwanza tumalizie venye nilikuwa nakwambia.
Niambie nisikie.
Nilikuwa nakwambia last time nilikuokoa kijana. Kwa sababu hiyo tabia yako mbaya mbaya. Lakini wacha nikwambie my friend.
Niambie nitakusikia.
This round ukipatikana na kuhakikishia kitakuramba. Nikuwa hapo ngoja.
Pikipiki brum brum.
Wewe unajifanyanga vile unajua kuendesha pikipiki.
Kwanza hiyo nalala kama unaonanga zile za TV zenye mjamaa analala hivyo.
Unajua unajifanyanga vile wewe unaendesha pikipiki wewe ni stero wa senge, si ndio?
Siku hizi nimeiva. Mimi nikishika.
Lakini wacha nikwambie kijana, this round kikikupata ukipatwa kwa bibi ya mtu ama upatwa na mwanaume kwake, this round kitakuramba. Trust me, kitakuramba. Na wacha nikwambie kama waliosema, unajua venye walisema?
Wacha liwalo na but nilikupromise nitaacha.
Eh?
Asikusikia tena nilitoka hapa.
Unajua walisema kifo cha nyani kikifika kila mtu huteleza.
Na hiyo.
Basi usiniambie wewe, sijakuja hapo niite nyani.
Sijakuita nyani, sijakuita nyani, sijakuita nyani, ingawa uko na tabia unataka kukuwa na tabia kama za nyani, lakini pole pole, sijakuita nyani lakini hakuna, nimekwambia hapa ukuje leo.
Wewe niambie ni nini? Kwanza chakula imebaki nikule. Chakula imebaki tukule. Kwa nini, shida ni gani?
Mchana mimi siwezi kuwa nadokomera familia yangu na alafu nadokomera mwanaume yako na ndevu na unaenda hapa unapeleka pesa yako kwa mabibi wenyewe na wasichana kukunja ati
Bwana huyu jamaa niambia ati nimemea ndevu. Hizi ndevu si ni zangu. Wewe si pia umefuga zako bwana.
niko na ndevu na ndio maana nazidokomera na ndio maana nazidokomera napikiwa na bibi yangu ananipikia na kula.
Haya, nimekuja nisikiza.
Wewe.
Wewe niambie shida ni nini yenye mnapiga hapa mastori mingi, mnakaa na huzuni ni kama huyu jamaa bibi yake amekufa man.
Okay, sawa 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 sawa. Sawa kijana, umezurua ukarudi. Acha ujinga wewe.
Hayuko.
Wacha ujinga.
Natakanga hayo
Sasa bibi yangu amekufa, umesikia maombolezi hapa?
Ah, nimeuliza tu ako. Hivyo tu.
Unajua hii midomo yenu kielele ndio inafanyanga mtu apigwe kimbao.
Bibi haezi, aende wapi?
Si yeye.
Aende wapi?
mamako wachie.
Si amekufa. Ulikuwa unataka ama ni mimi unaomba nikufe nikuwazie vipi?
Eh.
Bro, mimi ukikufa naweza lia.
Okay, sawa. Lakini wacha nikwambie rafiki yangu.
Ah, siulie.
Shida.
Unalia nini?
Mimi niko na shinda mimi. Mimi leo hata ni wewe unaleta story mingi hata nasahau ile stress niko nayo.
Stress ni gani?
Niko na shinda bwana. Sasa hata hapa nafikiria hata nihame kwa hii ploti. Sijui kutaendaje, hata majirani wana complain kila asubuhi nikiamuka, nateteshwa na majirani, sifanyi walale, ati ile sijui nini.
Sasa ufanyi walale aje?
Unajua tu ile idhaa ya bibi na bwana pale usiku.
Oh, hiyo.
Ile idhaa wewe si wewe ni mtu nakupenda wewe, si kama hii bungalala hii hata unaelewa haraka wewe, unaona unaelewa haraka.
Mimi najua hii maneno maana.
Hata nikwambie kitambo hii fara ielewe hiyo kelele ati nauliulizanga ati asubuhi ikiamuka ati baba jirani wengine ana si kupigana
Ati mnapigana.
Ile ya
ati fara inakuja kuniuliza kwani kwako kulikuwa na wezi usiku, nisikia mkipiga nduru. Lakini wewe nakupenda unaelewa hiyo ni nduru ya aina gani.
Mimi kuelewa lazima nielewe.
Sasa hiyo mimi sasa hiyo sasa ndio inanisumbua ya bibi. Sasa unaona sasa anapiga nduru, anapiga nduru. Hata majirani hawalali.
Ah, walali aje juu ya hiyo manduru.
Hawalali.
Hey bro.
Unajua?
Huwa mlali. Huwa wala. Nani nilikataza tu hiyo bibi yake asikuwa anapiga.
wala
Nilimkataza.
anapiga nduru.
Sikiza, nilikataza tu bibi ya huyu jamaa asikuwa anapiga.
Ai ai ai. Angamona kaundu.
Ngonja kijana. Ngonja sasa.
Bro.
Ulifanya nini?
Nilikuwa nasema nilikuwa nasema
Ulifanya nini? Ulikataza, ngoja, ulikataza bibi yangu kupiga kelele.
kitu nilikuwa nataka kuambia.
Ulimkataza kupiga kelele. Mimi ndio sijaelewa ama ni wewe?
Mimi nilikuwa nataka kuambia umkataze tu asikuwa anapiga kelele.
Hapana.
Nilikuwa namtaka kumwambia hivi.
Hapana. Na si mara ya kwanza. Unajua tumekaanisha na huyu jamaa nikaona kama ni farafara hivi, lakini huyu jamaa kuna siku ameniambia hapa nimetoka ukaingia kwangu. Siku nikaona huyu jamaa
Uliniona nikiingia kwa huyu mzee.
gonja.
Wewe na wewe uliniona nikiingia kwa huyu mzee bwana.
Gonja. Wacha ujinga.
Wewe
Gonja kwanza, wacha ujinga wewe. Gonja, si mimi nakuongeleza mimi.
bro. Acha basi yeye nibebe customer alafu narudi.
Wachana customer, unaenda kumbeba customer saa ngapi? Gonja. Ulimkataza bibi yangu kufanya nini?
Nilikuwa tunataka kukuambia nilimkataza asipige makelele lakini
Who are you? Who are you to warn her?
bro.
Who are you to tell her?
Bro.
Ikapata vizuri.
Acha niende.
What were you doing?
Acha.
What were you doing when you were telling her?
Nilimwambia tu juu by the way hata huyu jamaa aliniambia.
Okay, how did you know anapiga kelele?
Bro, acha nikuambie ukweli.
Kijana, na acha nikwambie.
Acha nikuambie ukweli.
Gonja.
Ni mara moja tu.
Yaani gonja, gonja hata si wewe.
Mara moja. Mara moja tu.
Si nimekwambia? Saa hii haijamalizika dakika 3 nikakwambia ukipatikana kitakuramba.
Mara moja. Bro.
Kumbe hata mimi ndo nakuramba kijana.
Bro.
Kumbe hata mimi ndo nakuramba kijana. Kuramba mimi.